Chumbia mtu kwenye swala la ushenga hilo, yani wewe hawaachani hata kugombana gombana hawagombani ovyo ovyo bwana. Si unanipata vizuri hapo?
Nakupata baba.
Kwa hiyo maana gani kwamba mimi nikilifanya jambo yani linakuwa la neema na baraka. Sawa bwana. Huyo binti yuko yule unataka kumuoa. Kwa wapi?
Ukweli baba, ile swali unaniuliza hapo tayari kwangu inakuwa ni changamoto. Kiukweli nina shida ambayo inaniumiza sana kichwa changu, lakini sielewi kama itakuwa sawa au la. Pia nahitaji ushauri wako tena sana tu. Mwanamke nilokuwa naye kiukweli baba hana ndugu, yaani yeye ana mama tu, na mama yake sio kwamba yuko hapa Dar, yuko huko.
We. Ngoja kwanza. Unasema?
Eh, mwanamke nilokuwa naye hana ndugu kabisa, zaidi ya mama tu.
Ha? Ehe.
Na mama yake mwenyewe pia yuko hapa Dar, yuko mkoani kabisa. Nikawa najiuliza maswali, kama nahitaji kumuoa mtu ambaye hana ndugu, posa tunaipeleka wapi? Mahali anaipokea nani? Na tunamuoaje mtu ambaye hana ndugu? Yaani mpaka najiuliza inakuwaje hapa, inawezekana kweli swala hili?
Hilo bwana mjomba ni swala jepesi sana. Lakini pia vile vile ni swala moja gumu sana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unajua kwenye masuala ya ndoa mdogo wangu tuna uzoefu nayo. Ina maana kwanza anachotakiwa akubali mwanamke. Sawa bwana. Akishakubali mwanamke hapo hakuna shida. Hilo la kwanza. Lakini la pili nataka nijue huyu nataka kumuoa ni dini gani?
Yeye ni Muislamu, anaitwa Ziada.
Ehe.
Muislamu.
Kama Muislamu hapo mjomba hakuna shida. Kwa sababu Muislamu ndugu zake Waislamu wenzie. Sawa bwana.
Sawa.
Kwa sababu yeye Muislamu, mimi naweza kumuomba hata ubaba wa hiari ili niisimamie hiyo ndoa. Sawa bwana.
Ndio.
Niwe mshenga, niwe baba, yani nasimama kwenye vitu vyote hapo kwamba mimi mshenga, mimi baba, nihakikishe jambo hili linakwenda sawa. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nikuombe ukamwambie bwana, hili jambo letu hili lifanikiwe, kuna mtu anataka awe baba wa hiari.
Sawa.
Kwa sababu kashakubali mwenyewe. Mimi nakuwa kama baba wa hiari. Nasimamia jambo hilo, likishakwenda vizuri, mimi naamini bwana linakwenda vizuri tu. Sawa bwana. Kwa sababu nyinyi mnakwenda kujenga familia bwana. Sawa bwana. Mkishakuwa mko pamoja pale, ndugu atapatikana tu.
Mimi bwana baba nimekuelewa. Tena nashukuru sana kwa kunipatia ufumbuzi katika tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua. Nahisi hili swali litapita. Mimi sina cha ziada.
Nini? Nini?
Eh?
Nini sasa? Acha bwana, acha.
Ah, bwana.
Acha bwana, acha bwana.
Ah, utakunywa hata maji bwana.
Wewe ndugu yangu bwana.
Please, nimekupa bwana baba, utakunywa hata maji bwana. Eh?
Haya bwana, asante.
Utakunywa hata maji bwana baba.
Haya, asante bwana.
Ah, mimi nakukimbia mzee wangu.
Haina shida bwana.
Ah.
Haya bwana, karibu. Jana sasa hivi bwana kaamua kuoa akajipanga, lakini kafanya jambo zuri tu bwana. Ukiamua kuishi na mwenzio bwana, kidogo unatulia. Hata zile nywele atakuja kunyoa nadhani atapoa.
Karibu.
Asante mama, habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema, karibu ndani.
So mkahaji. Nitakujua mume wako nimemkuta kwani?
Ametoka ila amesafiri.
Amesafiri?
Eh.
Mbona sina taarifa na safari yake?
Labda hajakwambia tu.
Na mimi nilipokuaga natarajia kukaa kwa muda gani?
Amesema baada ya wiki atakuwa amesharudi.
Wiki moja. Okay. Sasa akirudi mwambie babako alikuja hapa. Ana shida na wewe.
Ah, sawa.
Sawa mama. Haya, nitakuja kuonana siku nyingine, sio mkaji. Nitakuja kupiga story siku nyingine mama.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Ziada, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Za siku. Mbona umeadimika sana?
Salama za kawaida tu.
Hata kuja kusalimia.
Ah, unajua bize, biashara zinabana. Unajua tena biashara zetu ndogo ndogo.
Haya, karibu.
Asante, vipi wewe nimkuta?
Mamako kwa kweli hapa hayupo.
Kaenda.
Aliondoka muda. Kuna ugomvi ulitokea tokea hapa, alifumaniwa tena. Akaamua aondoke tu kwa aibu.
Una namba zake za simu basi naomba.
Namba zake sina wala. Yaani natangia muondoke hapa sijai kuwasiliana naye hapa. Hauna ndugu yako yoyote ambaye unaweza ukapata namba zake?
Sina.
Kwa kweli hapana.
Ah, asante.
Yaani leo umenichosha kiukweli.
Kwa hiyo
Eh bwana, sio poa. Na hizi mapaja yanauma.
ndo ukome.
Yaani bora unaobeba zege unajua kabisa unaumia sehemu za shingo hapa, mikono. Lakini kwa jinsi nilivyochoka hapa mapaja, kiuno, yaani vyote havifanyi kazi.
Pole.
Hmm?
Pole.
Kiwanga changu. Kuna picha nyingine bwana. Yaani mtu kaeka pozi lakini kawa mbaya.
Kwa mtu anagonga.
Umemsikia?
Mtu anagonga.
Nakuja. Sikiliza mpenzi wangu. Ziada amerudi.
Nini?
Ziada amekuja. Nachokuomba tafadhali, jaribu kujificha kidogo, alafu nizungumze na Ziada, sawa? Wewe ni mtu mzima, nadhani unaelewa, hakuna usichoelewa chochote. Ziada hajui kuhusu wewe.
Wewe usinichanganyie habari.
Hem, twende kwanza.
Sawa? Wewe koma wewe. Wewe mwendawazimu unanichukuliaje? Unanichukulia poa poa?
Sio poa poa. Wewe ni mtu mzima pia unafahamu kuhusu Ziada.
Unanichukulia poa? Mimi sio mtoto mdogo kama wewe kinyago wako aliokuwepo huko nje, sawa hiyo?
Basi tafadhali nakuomba.
Kwa hiyo naomba niheshimu. Mimi mtu mzima na akili zangu timamu, naomba niheshimu.
Basi sauti ya chini basi zungumza.
Sasa kama sauti ya chini basi niheshimu. Hivi wewe una kitimamu kweli?
Kwani mimi na wewe tuliongeaje?
Mimi na huyo kinyago wako nani wa muhimu? Eh?
Nyote mna umuhimu, ndio maana mko na mimi. Hem, naomba unisikilize kwanza. Wewe ni mtu mzima unajielewa.
Sawa baba. Subiri, subiri, subiri. Kama subiri wote kama tuna muhimu.
Yule hawezi kumwambia kitu. Tafadhali nakuwa njoo bwana. Chukua simu yako bwana.
Mimi hapa tukae.
Njoo kwanza. Njoo chumbani mara moja, tutaongea na kuahidi tutaongea. Njoo basi.
Mimi siwezi kwenda.
Njoo. Twende basi.
Wewe unanichanganyia habari unajua sawa hiyo?
Wewe mtu mzima njoo. Ake bwana, siku hizi bwana watoto wasumbufu, unafungaga funguo na mbali. Una wakati mpaka nije nikumbuke funguo nimeweka.
Ziada. Hivi unajua mtoto mimi sikuelewi kabisa wewe.
Nieleweki vipi sasa?
Mbona uko tofauti na watoto wenzio? Hivi nikuulize swali, unavyojiona wewe na wenzako kina Amina mko sawa? Mbona wenzako hawapo kama wewe? Adija, Amina, Meli, wenzako tofauti kabisa na wewe. Hmm? Wenzako wale pale watoto wadogo, lakini jinsi walivyo ukiwaona wenyewe unatamani.
Watoto michangamka, watoto mitaradadi, watoto ukiwaangalia hivi yaani wanaita, watoto wamependeza. Ah, wewe mwanangu wewe. Na wasichana wenzio wale. Lakini wewe mwanangu ona jinsi ulivyo. Kama bibi vile. Kweli? Hata mimi mama yako sipo kama wewe. Mtu mzima si mtu mzima, mtoto si mtoto. Mtoto mdogo unaonekana kama vile bibi. Na mimi na wewe tuko sawa. Mimi mama yako lakini sipo kama wewe kabisa. Lakini wewe kwa nini mwanangu unajiweka nyuma nyuma? Yote unataka mwenyewe, kila kitu mama, mimi sina muda huo. Hilo lijua kabisa. Nimechoka, nimekulea kuanzia udogoni mpaka sasa ukubwani kulia tena. Siwezi kufanya biashara kama hiyo. Cha msingi mama changamkia tenda.
Mimi sijakuelewa vizuri bado.
Basi utanielewa tu.